Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana, jambo ni zito kweli kweli, ni kwamba Jay Melody, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava, ambaye tunafahamu kabisa kwamba Jay Melody hivi karibuni tu ametoka kuachia album na album yake bwana inaitwa Therapy. Umeona, na ni album ambayo kiukweli imepokelewa vizuri na wadau wengi sana wameenjoy, watu wengi sana wameacha positive review kuhusiana na album hiyo ya Jay Melody. Tunafahamu kabisa kwamba Jay Melody bwana ana fan base kubwa sana ya wadada. Wadada bwana wanamkubali sana huyu jamaa, hususan kutokana na nyimbo ambazo anazoziimba zinaonekana kwamba zikiwa zinawagusa wadada directly. Yani maumivu ambayo wanawake wanayapitia ndiyo hayo hayo ambayo anayoyaimba Jay Melody katika ngoma zake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana mziki wake kupenetrate kwenye fan base ya watoto wa kike ambao kiukweli hawamwangushi, kwa sababu Jay Melody bwana ndiye msanii pekee ambaye hayupo katika management ya lebo kubwa yeyote, lakini anapata namba nyingi sana za streams katika platform tofauti tofauti. Kwa mfano, ukipita Spotify, Jay Melody anakimbiza to the maximum. Spotify, Audiomack, Boomplay, humo bwana ukipita ukitazama namba ambazo anazozivuta Jay Melody utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni msanii ambaye anakubalika kwa kiasi chake. Lakini pia ukienda hata TikTok unakuta challenge nyingi sana za video za watoto wa kike ni za Jay Melody, kutokana na kwamba kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mashairi ambayo Jay Melody anayaandika huwaga ni specific kwa ajili ya watoto wazuri, watoto wa kike. So hicho ndo kitu ambacho tumenotice. Lakini ukiachana hayo yote, kitu ambacho tumekiona kutoka kwa Jay Melody ni kwamba hivi karibuni, kutokana na fan base ambayo yuko nayo ambayo iko very loyal kwake, ni kwamba hata wasanii wakubwa nao pia wamekuwa wakivutiwa sana kufanya naye kazi. Tumeona hivi karibuni tu kwenye Mapozi remix ambayo Diamond alikuwepo na Mr Blue, walimshirikisha pia Jay Melody, na hata verse yake ya kwanza kabisa aliyoiweka lile kwamba penzi zito kilo 150. Bwana, kuanzia ile verse alivyoanza tu kuitia ni moja kati ya verse ambazo zinaonekana kabisa kwamba zilikuwa ni verse za moto sana katika ile track. Verse ambayo hata Diamond naye pia katika ngoma hiyo hiyo akaamua kuirudia. Ukisikiliza Mapozi, verse ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Jay Melody, lakini baadaye Diamond alipokuja kuimba ni kwamba akairudia ile verse ya Jay Melody kwa sababu ilikuwa ni verse kali mno. Yani kijana bwana ana balaa, yani ana balaa, ana hatari. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo ubora wa Jay Melody ulivyo, na ndo hivyo jinsi ambavyo umejidhihirisha kwa upande mmoja au mwingine. Lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana na collab ambayo amefanya na Diamond, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba vipi kuhusiana na collab na HARMONIZE, kwamba Jay Melody kwa nini hajawahi kufanya kazi na HARMONIZE, au kuna kazi yoyote ambayo inakuja hivi karibuni ambayo watu watatarajia kumuona Jay Melody akiwa anaifanya na Konde Boy au la. So Jay Melody bwana mwenyewe ameamua kuzungumzia swala hilo na ameweka wazi kwamba kulikuwa kuna kazi ambayo tayari alishafanya na HARMONIZE, lakini yani kuna kazi ambayo, kuna project ambayo tayari ilishaandaliwa, lakini at the end of the day kuna sintofahamu ilitokea hapo kati ikapelekea kuto kufanikisha kufanya kazi hiyo. Na sababu ya kuto kufanya kazi hiyo kufeli au kuto kufanyika ni kwamba kwa mujibu wa Jay Melody mwenyewe ameeleza kwamba kutokana na makubaliano yalivyokuwa na kitu ambacho yeye alichokuwa anakitegemea kikawa ni tofauti na vile ambavyo alivyokuwa na expect. Kwa sababu ukiangalia bwana ni kwamba Jay Melody naye mwenyewe pia kumbe yuko very interested kufanya kazi na HARMONIZE, lakini kazi ambayo ilikuwa imewekwa mezani kwa kipindi hicho ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa na expect. Kwamba situation ilikuwa ni hivi kwamba Jay Melody bwana alipigiwa simu na HARMONIZE kwa ajili ya kufanya kazi, na Jay Melody alikubali na wakarekodi kabisa ngoma, yani akarekodi verse akatuma kwa HARMONIZE kwa ajili ya kutumika katika hiyo ngoma ambayo wawili hao walitakiwa wafanye collab. Lakini kumbe at the end of the day, kumbe ile ngoma ilikuwa ni kwa ajili ya album ya DJ wa HARMONIZE. Hapa tunamzungumzia DJ7 Worldwide, moja kati ya ma DJ ambao wameshawahi kufanya kazi na HARMONIZE kwa muda mrefu. Ni kwamba DJ7 bwana alitakiwa kufanya kazi, kumbe kuna album inaitwa Let Love Lead ambayo ni album ya DJ7. Yani DJ7 yeye ndo alikuwa anaalika wasanii tofauti tofauti, anafanya nao kazi, anawana rekodi, lakini album ilikuwa ni ya kwake. Sasa hata Jay Melody naye pia alimgusa, lakini alimgusa Jay Melody kupitia HARMONIZE. Kwa hiyo HARMONIZE ndio aliyowasiliana na Jay Melody kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ambayo itatumika katika album ya DJ7. Kitu ambacho wakati HARMONIZE anazungumza na Jay Melody ni kwamba hakumjulisha wazi moja kwa moja kwamba hiyo ngoma itakuwepo katika album ya DJ7, kitu ambacho kwa mujibu wa makubaliano yao kiko nje ya makubaliano. Kwa hiyo Jay Melody alikuwa kwamba anajua anafanya project Na Harmonize moja kwa moja, lakini at the end of the day kumbe alikuwa anafanya project na Harmonize lakini kwa ajili ya album ya DJ7. Kwa hiyo kwa mujibu wa management ya Jay Melody haikutaka hiyo issue, kwa hiyo ikawa ni controversy nyingine kabisa. Ni mambo hapo yakawa yameibuka hizo sintofahamu kwamba wenyewe walikuwa wanatarajia kwamba wanafanya kazi na Harmonize na kazi itapanda katika page za Harmonize, lakini at the end of the day kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya DJ wake. Kwa hiyo Jay Melody mwenyewe akaelezea kwamba kulikuwa kuna kazi itakiwa tufanye na Harmonize, lakini at the end of the day ikatokea sintofahamu, ikabidi mimi nijitoe katika ile kazi kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba anafanya kazi na Harmonize, kumbe at the end of the day ni kwamba alikuwa anafanya kazi na DJ wa Harmonize ambaye ni DJ7 Worldwide, ambapo kwa kipindi hicho ndo alikuwa anatengeneza ile album yake ya Let Love Lead ambayo imeshatokaga muda sana. Umeona? Kwa hiyo Jay Melody bwana ikashindikana kufanya kazi na Konde Boy kwa sababu hiyo, na yeye mwenyewe pia ameelezea hilo, ambapo ni kitu ambacho kiko very reasonable. Ukizungumzia mambo ya professionalism, yani mambo ya professionalism kwa kitu ambacho amekifanya Jay Melody kujitoa katika kazi hiyo kilikuwa kiko very reasonable, yani ni kitu ambacho kina make sense kwa 100%. So Jay Melody mwenyewe ameelezea hilo.
Ni kwamba naifanya collab na Harmonize. Yes. Singependa kuiongelea sana lakini
Ni kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba hakuwa anapenda kuiongelea sana, lakini itabidi aizungumzie kwamba ni collab ilitakiwa afanye na Harmonize, lakini at the end of the day kumbe ilikuwa ni ngoma ya DJ wake. Kwa hiyo hakuwa amefanya makubaliano na DJ, kwa hiyo akaamua kujitoa katika hiyo kazi.
Kitu ambacho kilitokea baadaye, ile ngoma ilikuja ikaonekana kama ni ya DJ na mimi sikuwahi kuongea na DJ.
Unaona? Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, ni kwamba ile ngoma kumbe bwana ilikuwa ni ya DJ na yeye Jay Melody hakuwa amekubaliana na DJ kufanya kazi, alikuwa amekubaliana na Harmonize. Kwa hiyo ni kama vile wameenda kinyume na makubaliano. Kwa hiyo moja kwa moja ikabidi Jay Melody ajitoe.
DJ wake yule, umeona. Kwa hiyo ikatokea sintofahamu, ikabidi mimi tu nitolewe kwenye ngoma kwa maana.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page imewekwa hapa, kuna page hapa wameandika kwamba Jay Melody amefunguka kwamba alifanya kazi na Harmonize, lakini baadaye ikatokea sintofahamu, ikabidi nitolewe kwenye hiyo collab baada ya kujulikana kwamba ngoma haikuwa ya Harmonize bali ni ya DJ wake. Unaona bwana. So it is what it is. Kwa mujibu wa jinsi ambavyo mimi ninavyoitazama hii situation, inaonekana kwamba Jay Melody hapo hakuwa na makosa yoyote, alikuwa yuko very right, yani alikuwa yuko sahihi kabisa, kwa sababu kazi yenyewe kumbe ilikuwa ni ya 7. Kwa hiyo it means kwamba 7 ndio alitakiwa muapproach au approach management ya Jay Melody ili wajue kwamba je, tunafanya kazi kimisingi ipi, then mambo mengine yaendelee. Lakini kwa kupitia kwa kivuli cha Harmonize ilikuwa kidogo haijakaa sawa, ilikuwa very fishy, kwa hiyo ndo maana ikabidi ya jamaa akatae. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Je, unatamani kuona collab kati ya wawili hawa Harmonize na Jay Melody officially? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.